Karibu sana Mtanzania, ungana na mimi Raphael Saitoti journalist, niko hapa moja kwa moja kupea habari kemkem zinazoendelea kutokea katika nchi ya Tanzania kipindi cha uchaguzi. Hii ni mwaka wa 2025 na tunaenda kupata 2025 26, na nini kinachoendelea kutokea katika miezi ya karibuni, kwa maana Oktoba hapo tutakuwa na nini? Lakini kilichonifanya niongelee haya mambo ya serikali ambaye huwa siyapendi kuongelea ni jinsi wananchi wa Tanzania jinsi wanavyokuwa na ushauku kumpata rais aliyekuwa mwema katika maisha yao. Kwa maana wengi wa Watanzania hawapendi kudanganywa, lakini wanalazimishwa kupewa uongo katika mambo yasiyoendelea katika nchi ya Tanzania.
Kama watu wanaendelea kutekwa, hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana, na nipo CCM. Najua kuna watu wengine ukizungumza wanasema anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani.
Wa 2010, 14, 15 au 15 16 ilifanyika uchaguzi mkubwa nchini Tanzania ambayo wagombea walikuwa ni wawili, walikuwa pande mbili tofauti, ambaye ni John Pombe Magufuli pamoja na Edward Ngoyai Lowassa, ambayo waliendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kipindi hicho cha uchaguzi, ambao kila mmoja alikuwa na washabiki zaidi ya milioni kadhaa, na hapo walioonekana baadaye Mungu alitupea ni John Pombe Magufuli ambaye bahati mbaya hatupo naye tena. Magufuli alifanya kazi yake kwa uaminifu, kwa uadilifu na kusikiliza wananchi na kuendelea kuwapa moyo wanyonge pamoja na wasiokuwa na hatia waliapa hatia pindi ambapo yeye yupo madarakani, na fununu zinazoendelea kutokea katika mikoa mbalimbali. Alikuwa anafanya kazi yake kwa kwenda kufanya ziara katika mkoa zote zote hapa nchini Tanzania.
Watu ambao mna hakika wananchi wanawakubali. Hapana kupendekeza ndugu zenu. Unaweza ukapendekeza wana CCM wenzetu, na wote tuko wengi. Sasa huyu ni mwenzetu, sawa, tunakubali mwenzetu kama anafaa, lakini vile vile ni mwenzao wale walioko nje, sawa. Lakini kama ni mwenzetu lakini nje kule sio mwenzao, wewe unataka kukiuza chama chetu tu. Wale watauliza huyu naye imemtoa wapi? Hatutaki uchaguzi mgumu usiokuwa na sababu. Tuwapelekee wananchi wagombea wanaofanya nini? Wanaokubalika na wananchi wenzetu nje. Sasa rafiki zetu hawasomi sifa za uongozi. Wanasoma kiwango cha hela walizonazo. Sasa wakawa wanakuja wanauliza wako wangapi? Wanasema 768. Laki moja moja itakuwaje? Itakuwa ni 70 milioni. Sio mbaya. Leo wako wangapi?
8399.
8,399. Sasa kama unagawa laki moja moja, sio 70 milioni sasa. Ni bilioni inakaribia. Sasa kama una bilioni saa hizi unataka kwenda bunge kutafuta nini? Nenda ununue mazao alafu unauza unapata faida tu. Unachoomba pale ni heshima ya kuwatumikia watu wenzako basi. Sio kutafuta nini. Kwa hiyo usitafute utajiri wa kutafuta ubunge ambao haukupi malipo ya kulingana na fedha unayofanya nini? Unayotumia. Ni ushauri wangu. Lakini mimi ndio mwenyekiti wa maadili katika chama chetu. Tukisikia umezidi sana tutakufuta, tunakushika shati. Lakini wewe mwenzetu, wewe chama gani? Maana cha kwetu kinasema rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea. Sasa wewe unatoa, lazima wewe umekengeuka, au sio? Sasa tukikuhoji usiseme siku hizi CCM inaonea sana. Hatuonei mtu hata mmoja. Na tunawashauri, mnapoenda kupiga kura usihesabu hela ngapi umepewa. Upige kura kwa kuzingatia maoni ya wananchi. Wananchi ndio wanachagua mbunge, sisi hatuchagui.
Wananchi ndio wanachagua madiwani, si tunapendekeza kwa wananchi, si ndio? Sasa usikilize wananchi wao wanasemaje.
Baadaye tuliona taifa ya Tanzania ikimeremeta na kuleta hadhi chanya ya mafuraha ya kila mwanadamu, na wakati hiyo kipindi ambacho matajiri wengi walikuwa wamenuna na wamekasirika, hawajui cha kufanya, kipindi ambacho wanyonge walikuwa na furaha zaidi na kupata haki haraka iwezekanavyo. Lakini mwaka wa 2020 tulikuja kumpoteza, 2021 tulikuja kumpoteza rais wetu wapendwa wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, John Pombe Magufuli ambaye hatupo naye tena.
CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM. CCM, CCM, CCM. CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua, akina baba wanajua, na wapinzani wanajua, hata vijana wanajua. CCM, CCM. CCM, CCM.
Baadaye kumrisi akawa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mchapakazi, mzalendo anayependa wananchi wake. Alikuja kuongoza na hata sasa yupo madarakani, kitu ambacho Watanzania walikuwa wanazungumzia katika pande zote mbili. Kuna wengi ambayo wanampenda na kuna wengine wanamsema. Sijajua kwa sababu kila mmoja anapitia changamoto yake katika nchi ya Tanzania, lakini hacha niwakumbushe kipindi Magufuli yupo anaanza kazi yake, alikuwa akiwa hapendwi na kila mtu, lakini baadaye kila mtu alikuja kumkubali John Pombe Magufuli na kuweza kumpa heshima yake.